Niloliona na nadhani nyewe wenzangu mtaona ni sisi viongozi wa halmashauri na sisi viongozi wa kiserikali, kuna maeneo hatutekelezi wajibu wetu. Naombeni tutekeleze wajibu wetu. Naombeni tutoe huduma bora. Kazi yetu ni kuwasikiliza hawa wananchi, na ukiangalia mengi walioyasema, wala hahitaji bajeti, yanahitaji watu wanaowasikiliza wenzao, yanahitaji watu wanaojitoa kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo niombe mkurugenzi na wenzako, haya tuliyokubaliana nendeni mkayatekeleze. Nimemwambia watu wa sekretarieti hapa kwamba haya yote lazima Jumanne mniletee feedback, nijue kila moja limetekelezwa namna gani. Nimewaona walioleta matatizo yao, kero zao, na waombeni kero hizo tafadhalini sana. Hatukuja hapa kufanya kazi ya kusikiliza tu halafu tuondoke. Hapana. Nimekuja na watu wakubwa nyuma yangu hapa, tumeacha shughuli zetu, tunataka tufanye kazi ya kutatua matatizo ya watu. Yale ambayo yatakuwa yametuzidi tutayapeleka kwa wakubwa, lakini yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu lazima tuyatatue. Na unaweza ukaona matatizo mengi hapa ni ya ardhi. Kwa idara ya ardhi kuna matatizo makubwa. Nadhani umefika wakati idara ya ardhi, kamishna wa ardhi, mjipange kutatua matatizo ya watu. Kwa bahati mbaya ama kwa bahati njema, sisi ndio tumeletwa hapa kutatua haya matatizo. Kwa hiyo niwaombeni tubadilishe mfumo wa kufanya kazi uwe mfumo wa kutatua matatizo. La pili ni matarajio yangu sasa DC utakwenda stage ya mbele, uende kwenye tarafa, kwenye kata, tutengeneze tabia ya kusikiliza matatizo ya watu. Yale ambayo mnadhani tunataka tushirikiane, tushirikiane tuweze kuyatatua. Lazima tujiulize maswali ya msingi. Napokuja kazini Jumatatu mpaka Ijumaa nimefanya nini? Haiwezekani wewe nyumbani kwako huwezi kuvumilia uchafu, lakini nyumbani kwa jirani hapo unaona ni sawa akiwa na dampo tu karibu. Na mkurugenzi, sitaki kuona dampo karibu na nyumba za watu. Naombeni sana. Nimeambiwa watu wa Iramba mna tabia, viongozi wakija wanasema wakiondoka mnaamini atabaki hapo hapo. Nawaambieni hayatobaki.